Na mtazamaji, huu usiku kama nilivyokuambia ni usiku ambao wamehudhuria watu wengi sana, lakini pia mmoja ya waandaaji tupo naye hapa, yeye ni katibu wa wasanii wa mkoa, sawa? Bwana, heshima yako mkuu.
Nashukuru sana.
Kwanza poleni, lakini pia hongereni kwa maandalizi.
Tunashukuru sana na sisi imekuwa surprise pia kwetu, hatukutegemea mwitikio mkubwa kama huu, na hii imeonyesha wazi kwamba wasanii wa Iringa wana mwamko mkubwa sana, walikuwa wanakosa connection. Sasa kwa hiki walichotu surprise leo, tunaahidi kwamba tukio hili halitoishia mwaka huu, litakuwa ni endelevu. Mwakani tutakuwa na msimu wa pili, msimu wa tatu na kuendelea.
Sawa, ni katibu wa wasanii mkoa wa Iringa.
Mimi ni katibu wa TDFAA mkoa wa Iringa. TDFAA ni Tanzania Drama and Film Actors Association.
Tuanzie hapa, wewe ni katibu, tunaamini kwamba wewe ndio mratibu wa shughuli nzima.
Exactly.
Ugumu na wepesi wa uandaaji wa jambo hili, wepesi ulikuwa wapi na ugumu ulikuwa wapi?
Kwanza wepesi haupo. Jambo hili limekuwa na ugumu completely, yani moja kwa moja limekuwa na ugumu. Wewe unanifahamu, ukiniangalia utaona kitambi changu chote kimepukutika, kimeisha. Nilikuwa nakosa usingizi, silali kwa sababu ya jambo hili, lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah. Sisi kama binadamu tumefanya kwa nafasi yake, lakini na yeye amechangia kwa kadari yake kufanikisha tukio kubwa hili kufikia hapa lilipofikia.
Sawa, kama katibu mratibu wa shughuli zote za TDFA, baada ya tukio hili tutegemee nini ambacho kitaendelea au kitafanyika?
Kwanza mimi ni waombe wanatasnia wa mkoa wa Iringa, tuzo hizi ziwe ndio mwanzo wa kutuunganisha, zisitugawe, ziwe ndio mwanzo wa kutuunganisha, tuwe kitu kimoja. Ukikosa mwaka huu utapata mwakani, lakini cha msingi tuandae kazi nzuri, kazi zenye ubora, kazi za viwango, ili kusudi mkoa wetu wa Iringa uendelee kukua kisanaa. Matarajio yetu sisi ni kwamba tuzo hizi ziwe motisha au ziwa motivate wanatasnia wa mkoa wa Iringa kujipanga kufanya vizuri katika tuzo za kitaifa.
Sawa. Pengine tumalizie kwa kuliweka sawa hili hapa. Watu wengi, baadhi ya watu, sio watu wengi, wamekuwa wakilalamika kwamba mchakato wa upigaji kura, kura za watu umekuwa ukichelewa sana, umechelewa. Almost kama siku 3-4 nyuma ndio umeanza mchakato huo wa upigaji kura za watu. Pengine kulikuwa kuna changamoto yote mpaka mchakato huo kuweza kuchelewa au ilikuwa ni vipi?
Yaani tena kwenye kamati tulipanga mfumo wa kupiga kura uanze jana. Yaani zoezi la kupiga kura liwe siku moja, kwa sababu tunajua kuna hekima za majaji, lakini tuliona tuwapelekee na watazamaji au waraji wa filamu wao watasema nini katika kazi hizo. Sasa tulitizama kwamba yawezekana mtu yeye akawa na uwanda mpana sana au urahisi wa yeye kupata kura nyingi, lakini mwingine hata smartphone hana, hata akiwa nayo namna ya kuomba kura, kusambaza zile linki kuomba kura hajui anafanyaje. Umeona? Kwa hiyo tukasema ili tusinyime haki, zoezi hili tulicheleweshe kidogo, na hatukusema tutaliweka lini, tutasema tutaliweka by surprise ili kusudi litakapoanza zoezi la kupiga hizo kura, yani isinyang'anye haki ya mtu mwingine.
Sawa sawa. Tunashukuru sana katibu.
Kwa hiyo hatukuchelewa wala hatukuwahi, tulikuwa tuko sawa sawa kabisa.
Sawa katibu.
Pengine kabla hujaondoka, ninatamani utuambie kitu kimoja tu ambacho umejifunza kwenye tuzo hizi na utamani pengine katika tuzo nyingine kiweze kujirudia tena.
Aha. Mimi nimependa mwamko wa wasanii wa mkoa wa Iringa. Tumekuwa tukijivutavuta sana, lakini sasa alhamdulillah tumeanza kuinuka. Sasa mwamko huu uwe mkubwa zaidi mwakani. Hata kazi tulizopokea safari hii tumepokea kazi 28. Waliokuwa wanagombea category, waliokuwa wanagombea mwanaume bora walikuwa wako 19. Mwigizaji bora 18. Kwa hiyo mwakani iwe ni zaidi, kazi zije nyingi sana. Na wanaowania kategori mbalimbali pia waongezeke ili kuonyesha mwamko zaidi.
Sawa, shukrani sana bwana. Haya.